Mwanzoni mwa filamu tunamwona msichana mmoja ambaye anasoma high school, anaitwa Jenny, akiwa anatembea kwenye korido za shule bwana, na wanafunzi wengine wakimshangilia, yani unajua kama superstar fulani. Lakini hapa tunakuja kujua kwamba Jenny ni msichana mwenye hasira, yani alikuwa ana short temper tuseme, na alikuwa hawezi kuvumilia kabisa kuona mwanafunzi mwingine ambaye yuko weak, yani hana nguvu, anaonewa na wanafunzi wengine. Siku chache tu hapo karibuni alishawatandika vijana wa kiume kwa sababu ya ukorofi wanawaonea wanafunzi wengine, na kwa sababu hiyo Jenny amekuwa suspended, yani alipewa suspension kwa sababu ya kuwa kwenye ugomvi mwingi sana na kupigana na wanafunzi wengi kwelikweli. Sasa siku hiyo akiwa amepigwa zake suspension, anaondoka, vijana wa kiume wakawa wamemzuia bwana, lakini wakawa wanaogopa kumkasirisha, wakamwambia tafadhali zingatia ahadi yako, usirudi tena hapa shuleni. Sasa baba yake Jenny anaitwa Bwana Brack, na huyu Bwana Brack alikuwa na belt nyeusi kwenye karate huko, yani alikuwa na mkanda mweusi wa karate na judo, sijui ni kitu kimoja, nyie mnaofahamu mtanielezea kwenye comment. Na alikuwa anamiliki shule kubwa tu ya judo ambapo alikuwa anafundisha watu namna ya kupigana judo. Na sasa kwa sababu ya uwezo wake na influence yake, binti yake naye amekuwa akitrain na kujifunza martial art, na alikuwa ni mwanajudo tangia akiwa mtoto mdogo sana, na ndiyo maana mpaka sasa huwa hawezi kabisa kupoteza mchezo hata mmoja akipigana na watu, na hata wale waonevu walikuwa hawamuwezi kwa sababu ya uwezo wake wa judo na martial art. Sasa kesho yake baba yake na yeye wakawa wametoka na kwenda kwenye shule mpya kwa ajili ya kwenda kusajiliwa huko au kupata uhamisho, na walimu wakawa wamemkubalia Jenny, lakini wakamwambia kwamba anatakiwa aanze masomo baada ya wiki moja kwa sababu sasa hivi kulikuwa kuna mitihani ya midterm. Sasa asingeweza kushiriki wakati wenzake wameshaanza. Lakini pia akamwambia tafadhali, hatutokuruhusu kupigana kwa sababu wiki iliyopita tu kuna mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa mkorofi alifukuzwa hapa shuleni. Lakini baba yake na Jenny akamwambia mwalimu kwamba Jenny sio mkorofi, sio muonevu, lakini yeye anapenda kupigana na wale waonevu wanaowaonea wanafunzi wenzie. Hapendi kabisa kuona wanafunzi wenzie wakiwa wanaonewa. Sasa baada ya kuonana mwalimu, Jenny akawa amemind kwa nini baba yake amemwambia mwalimu kuhusu mambo yake yaliyopita, yani ya Jenny kupigana na waonevu bwana. Lakini baba yake akamwambieje Jenny, mwanangu, hii shule mpya pia itakuwa na watoto wakorofi kama shule ile uliyotoka. Sasa kwa maana hiyo nitakiwa ujifunze pia kuwa na subra, usitumie hisia kuingia kwenye mambo kila wakati. Lakini nje ya shule walionekana wanafunzi, yani kikundi cha wanafunzi wakimpiga jamaa mmoja anaitwa Alex kwa sababu Alex alikataa kuwapa majibu kwenye mtihani bwana. Sasa upande wa pili Jenny akaanza kuwarekodi video ya wale jamaa walichokuwa wanakifanya, lakini mmoja wa wale vijana akawa amemuona Jenny bwana. Sasa ye Jenny wala akawa na habari bwana, anaendelea kurekodi bwana. Sasa lengo lake lilikuwa ni kwamba achukue ile video aipeleke kwa mkuu wa shule ili hao waweze kuchukuliwa sheria bwana. Lakini mmoja wa wale wasichana akaja na kuanza kumtishia Jenny kwamba atamtandika. Sasa yule msichana alipoona Jenny bado hatikisiki akataka kumpiga bwana. Oho, akawa ametikisa kiberiti bwana. Jenny akamchalanga pale, akawachalanga wote pale, yani vibaya mno. Sasa akati anapigana nao vile bwana, Alex akawa anaangalia huku anashangaa, huyu msichana ni nani? Mbona anapigana vibaya mno kiasi hicho? Sasa wiki moja baadaye ikawa ndo siku ya kwanza ya Jenny kuwa shuleni. Wale wanafunzi waliopigwa na kuchakazwa na Jenny walikuwepo darasani. Bwana we, walivyomuona Jenny wakaanza kugeukia pembeni, kuanza kumuavoid, yani kumpotezea ili asiwaone kwa sababu walikuwa wanaona aibu vile Jenny ambavyo aliwatandika kama hawajielewi yani. Sasa Jenny akawa amemuona Alex kwamba ni miongoni mwa classmate wake darasani na akawa amefurahi kumuona tena Alex bwana. Alex akaanza mazungumzo na Jenny bwana, lakini Jenny akampotezea Alex. Sasa baada ya masomo Alex akawa amemfuata tena Jenny na kumshukuru kwa msaada aliyompa siku ile bwana. Lakini Jenny akamwambia, oya, sikiliza tafadhali, ukae mbali na mimi. Kama kweli unanishukuru kwa kile nilichokufanyia, ukae mbali kabisa na mimi. Sasa sini inayofuata Tunamwona mama yake na Alex akiwa anamhudumia mteja mmoja ambaye alikuwa ni mkorofi sana, na huyu jamaa alikuwa amelewa, na baada ya kula jamaa akagoma kabisa kulipa chakula, akamsukuma mama yake Alex mpaka akaanguka chini. Alex akaja bwana, amekasirika kuja kumsaidia mama yake, lakini kwa bahati mbaya wale wateja wakawa wakorofi zaidi, akamtandika Alex pia bwana. Jamaa akageuka na kuondoka bila kulipa. Sasa baba yake Alex alifariki miaka kadhaa iliyopita, na tangu hapo wamekuwa wakiteseka sana na wamekuwa wakipata wateja wa namna hiyo hapa kwenye mgahawa wa mama yake Alex, na wateja ambao wamekuwa wanakuja wanakula na hawataki kulipa tena, wanaondoka bwana. Siku inayofuata kulikuwa na msichana mmoja maarufu shuleni. Unajua wale masista du wa shule, afu yeye ni maarufu, alafu kuna watu ambao wapambe wake pia bwana. Akawa amekutana na Jane, na huyu msichana akawa anataka kufuta video kwenye simu ya Jane ya Alex akiwa anaonewa na marafiki zake na huyu msichana maarufu. Wale ambao walikuwa wakimuonea Alex walikuwa ni marafiki zake bwana. Sasa Jane alivyokataa, Shannon akataka kumtandika kofi bwana, lakini kwa spidi ya ajabu Jane akawa ameuzuia ule mkono. Shannon mwenyewe hakuelewa bwana, na kumvuta na kumwangusha chini bwana. Na muda huo huo Shannon alivyoinuka kwa spidi akakutana na ngumi imekaa usoni kwake na akawa amedhalilishwa kwelikweli mbele ya wanafunzi wote. Sasa baadaye siku ile ile Alex akawa amemfuata Jane tena, akamwambia Jane, tafadhali ninakuomba unifundishe kupigana. Mwanzoni Jane akawa anakataa, yani akawa hana uhakika, lakini sasa alivyomsikia Alex anasema kwamba anataka kumlinda mama yake kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimuonea, akaamua kumchukua Alex na kumpeleka kwenye darasa shule ya baba yake. Sasa Brack akampa form Alex ajaze na kumwambia kwamba sasa utaanza darasa kuanzia kesho, sawa eh? Oya, baba yake na Jane akawa amefurahi sana, akatoa mkwanja na kumpa Jane kwa kuleta mwanafunzi mpya darasani kwake. Sasa baadaye tukawa introduced kwa rais wa shule, yani kaka mkuu tuseme, ambaye alikuwa anaitwa Bwana Ron, na mkuu wa shule alikuwa anamsifia sana kwa sababu jamaa alikuwa anaiweza kwelikweli nafasi yake. Lakini katika uhalisia ni kwamba wale wanafunzi wakorofi wote wa ile shule walikuwa ni kama vikatuni wa Ron, yani kama walikuwa wanaendeshwa na Ron, na yeye Ron alikuwa anawasapoti wote na alikuwa anawasaidia sana pale ambapo wanafanya mambo na yeye anaenda kuwakingia kifua bwana. Lakini pia Ron alikuwa anataka kujiunga na kundi au genge la wahuni wa mtaani muda si mrefu, yaani kifupi anataka kuwa gangster. Na pia Ron alikuwa ni rafiki wa jamaa mmoja anaitwa Harry. Wanajuana tangia wakiwa watoto wadogo kabisa. Na huyu rafiki yake alianza kupigana na watu akisema kwamba ni self defense, yani anapigana kwa ajili ya kujilinda. Lakini pia Ron naye siku hizi amebadilika sana, kwa sababu Harry yeye amekuwa hapendi kupiga na kuwaonea wanafunzi bila sababu zozote za maana, na ndicho kinachofanya urafiki wake yeye pamoja na kaka mkuu uwe sio mzuri sana. Sasa siku moja wakiwa kwenye ofisi ya Ron na Shannon akawa amekuja pale kwa ajili ya kucomplain bwana kuhusu Jane na Jane alivyomwaibisha, na akawa anawataka hawa wamtie adabu Jane. Akamwambia kwamba naomba mumtie adabu ya maana kwa sababu mpuuzi yule aliniaibisha sana. Na hawa watatu wanaonekana wapo kwenye love triangle, yani wapo kwenye triangle ya kupendana, ambapo bwana Ron anampenda sana Shannon, lakini kwa bahati mbaya Shannon yeye anampenda Harry. Patamu hapo. Sasa hawa washikaji wakasema watamuonyesha Jane kwa kumdharau Shannon bwana. Sasa muda wa shule ulipoisha, Alex akaenda moja kwa moja kwenye darasa lake la kujifunza judo huko. Sasa dakika moja tu akiwa darasani akawa amerealize kwamba hili darasa halitokuwa rahisi hata kidogo, mambo yameshakuwa mazito kweli kweli. Ameambiwa apige push up nyingi, aluke kamba na kupiga misamba kupita hadi uwezo wake bwana. Na Jenny akawa yuko pale kwa ajili ya kumsaidia na kutrain pamoja naye bwana, akimlazimisha kwelikweli kufanya vizuri. Sasa siku inayofuata Alex kwenda shuleni, hali ilikuwa ni mbaya, hata kutembea vizuri alikuwa hawezi.
kwa sababu ya mazoezi na miguu inauma kweli kweli. Sasa siku inayofuata Jane alivyokutana naye akawa anamtania, wewe vipi bwana, siku moja tu umeshachoka kiasi hiko. Akamwambia lakini siku zinavyozidi kwenda mbele utakuwa strong na utaendelea kuwa imara na kuweza kupigana vizuri bwana. Sasa muda wa break, unajua ile saa 4 ukawa imefika bwana, na vijana wawili wakawa wameenda kumuita Jane kwamba anaitwa ofisini kwa Ron, si unajua tena kwa head boy, na Jane akawa ametoka pale na kwenda moja kwa moja akawa amekutana na Ron pamoja na Harry, na akawa amerealize kwamba wamemuita kwa sababu kitendo kile alichomfanyia Shannon. Ingawa hao jamaa walikuwa ni watu wenye nguvu na wakorofi, wanaonekana wako determined kufanya chochote pale kwa Jane. Jane hakuonyesha sura ya uoga wala wasiwasi mbele yao bwana. Na kwa sababu hiyo Harry akaanza kuwa na huyu msichana ni wa namna gani? Akawa amemuuliza kwamba kwa nini alimuonea Shannon bila wasiwasi wowote na confidence za maana. Akajibu kwamba nilikuwa ninajidefend tu kwa sababu alinikorofisha yeye. Lakini pia akawaambia kuhusu wale wanafunzi wanne ambao walikuwa wanamuonea Alex bwana. Roni akawa amekasirishwa kabisa na confidence za huyu msichana. Akamwambia mjinga wewe. Na Harry akamwambia ebu apologize, omba msamaha haraka iwezekanavyo. Kirahisi kabisa Jenny akaomba msamaha akaondoka bwana. Lakini katika kuomba kwake msamaha ilionekana kabisa kwamba alikuwa hamaanishi. Sasa binti akati anageuka na kuanza kuondoka nafika mlangoni, Ron akawa amekasirika bwana. Akamwita lakini dogo wala hakumuelewa. Lakini Harry akamwambia wewe nenda tu. Sasa ingawa Ron alikuwa ni president, watu wengi wamekuwa wakimuheshimu zaidi Harry kuliko bwana Ron, na hilo jambo lilikuwa linamkera sana Ron. Sasa baadaye tunakuja kumuona Alex pamoja na Jane wakiwa kwenye darasa lao la judo kama kawaida. Na Alex akaona kitu cha ajabu sana kuona Jane hana marafiki kabisa bwana. Hata kama Jane ni mtu smart sana na ni mtu mrembo na mwenye nguvu kweli kweli. Jane akamjibu kwamba ukiruhusu watu kwenye maisha yako utawapa nafasi ya kutumia nguvu zako na kukutumia vibaya. Alex akasema ni kweli, lakini memories zitabaki hata kama watu wataondoka kwenye maisha yako. Na kusema kweli Jane yale maneno yakawa yamemgusa, lakini hakutaka kumuonyesha kwamba yamemgusa bwana. Sasa ilipofika jioni, Ron, Shannon pamoja na Harry, lakini pamoja na vijana wao, yani kikundi chao, wakawa wameenda zao kwenye mgahawa na wakawa wamemkaribisha Chris. Chris ni yule kijana ambaye alikuwa suspended kwa ajili ya uonevu wa wanafunzi wengine. Basi wakawa wanakunywa pombe pale, wanavuta ganja, wana have fun kinoma ya. Lakini mwenzao Harry, yeye alikuwa hayuko comfortable sana kuongea kuhusu kupiga wanafunzi wengine. Harry, kumbuka, yeye anapigana kwa ajili ya kujidefend, hataki kupiga wanafunzi wala kuonea wanafunzi wengine. Sasa pale kwenye party, Ron akawa na wivu sana kuona Shannon anampenda Harry baada ya kumpenda yeye. Sasa yeye akiwa na Harry peke yao akaamua kureveal, yani kuongea kwamba anataka kujiunga na kundi la uhalifu. Akasema nimeshaonana na kiongozi wa kundi, bado tu kulipia ili niwe part ya team bwana, yani ya hilo kundi la kihalifu. Sasa Harry akamwambia rafiki yangu, hiyo sio idea nzuri bwana. Wakaanza kubishana pale kwa sababu Ron alikuwa hataki kumuelewa rafiki yake bwana. Wakabishana kweli. Na siku inayofuata wakiwa shuleni, gangster mmoja ambaye anaitwa Tay akawa amekuja kuonana na nani? Na Ron. Akamwambia wewe mpuzi, unatakiwa ulipe hela ya kujiunga na gang haraka iwezekanavyo. Na Tay alikuwa ni kijana mwenye nguvu kwelikweli kupita wale vikatuni wa Ron wote. Na Ron alikuwa anamuogopa sana. Ingawa Ron alikuwa anataka sana kuwa kwenye ile kundi, ila Tay akawa anamtaka Harry yeye ndiye ajoin kwenye ile kundi, kwa sababu jamaa alikuwa anajua uwezo wa Harry, na akamwambia wewe ukitaka kujiunga kwenye kundi letu utajiunga bure. Kama kawaida, kumbuka Ron akiwa anataka kitu Harry anakipata kwa bure, lakini Ron yeye anakipata kwa kupambania bwana. Lakini Harry akamwambia mimi sitaki ujinga huo, yeye akaondoka na kumwacha pale. Sasa baada ya Tay kuondoka pale, Ron akawa amekasirika sana, na kwa sababu ya hasira alizokuwa nazo akawa anataka mtu Wa kumpiga, yani amtandike ngumi hata kidogo. Kwa confidence zote akawa amemchagua Alex bwana, na akawa amemwambia Chris kwenda kumchukua Alex amlete ofisini kwake. Sasa vijana wawili wakawa wameenda kumfuata Alex na kuanza kumzingua bwana. Sasa wale vijana wakawa wameenda pale na kuanza kumzingua Alex bwana. Wakati wanamzingua Alex huku akimcheka, Harry akawa amewaona, akaenda pale na kuambia, hebu nyie acheni ujinga huo. Acheni kufuatilia oda za Ron. Sasa Chris akawa ameona, kwa sababu yeye ndiye aliyetumwa pale. Chris akaamua kumtandika Harry bwana. Yani kujifanya yeye Harry ni mkubwa kuliko Ron. Akasema Ron akitoa oda, ametoa oda, lazima ifanyike. Lakini muda huo Jane akawa amefika eneo la tukio. Jane alichokifanya akamchukua Alex. Alex, tuondoke, twenzetu darasani. Akati wanaondoka, Chris akawa amekuja pale. We mpuzi, unafanya ujinga gani? Akataka kumtandika bwana. Lakini Jane akamtandika Chris vibaya mno. Na Harry akawa ameshtushwa sana na uwezo wa Jane bwana. Yaani huyu msichana anaweza kupigana vizuri kuliko hata mimi yani. Yaani akawa ameshampenda hata yani. Jamaa akaanza kumtamani Jane bwana, kuona Jane ana uwezo wa kupigana kiasi kile. Sasa baadaye Harry naye akaamua kumwomba Alex ampeleke darasani kwa bwana Black, yani kwa baba yake na Jane, naye akajifunze judo bwana. Sasa siku ya kwanza darasani Jane akamuuliza, we mpuzi, kwa nini unajifanya mtu mwema kwetu, yani kwangu mimi na Alex, akati na wewe ni pati ya wale wapuuzi wenzio wanaoonea wanafunzi? Harry akasema kwamba mimi nimeachana na wale, ninataka nijifunze kujidefend, yani kupigana nikijitetea. Sasa siku inayofuata shuleni, Shannon na Jenny wakawa wamegongana pale kwenye ngazi bwana, na Shannon akamind, we mpuzi, kwa nini hauni wish good morning? Yani kwa nini hauniambii za asubuhi, na mimi ni mkubwa kuliko wewe. Muda huo Harry akawa ametokea bwana na kumwambia Jane kwamba nenda darasani kwako. Sasa baada ya kumruhusu kwamba aende Jane darasani kwake, Shannon akamind, wewe umekuwaje siku hizi? Kwa nini umekuwa ukinipotezea wakati unajua kabisa mimi na wewe kuna nini kinachoendelea, na unajua kabisa mimi ninakupenda, ninakupenda kuliko kitu chochote, na kwa nini haupokei simu zangu? Lakini Harry akamwambia, sikiliza wewe, wewe kwangu mimi ni rafiki tu, sikuoni zaidi ya kuwa rafiki yangu. Sasa jioni ile Jane pamoja na Harry peke yao ndo walikuwa darasani, na Jane akamuuliza intention zake, yani kitu gani kilichomfanya aje awe karibu na wao. Harry akasema kwamba akati niko sekondari nilikuwa ninapenda sana kufanya boxing na ninataka kuendelea na masomo yangu na mimi angalau niwe vizuri. Sasa kwa sababu Jane alijua huyu jamaa alikuwa ni mkorofi na muonevu, yani ni miongoni mwa lile kundi la wale waonevu, akaona amfundishe adabu kwanza. Sasa wakawa wameamua kuchallenjiana kwenye mechi ya boxing bwana. Mwanzoni Harry alijifanya kwamba anataka kumuonyesha kwamba yeye ni konki master nini, mtaalamu wa boxing na nini na vitu kama hizo, lakini Jenny akamtandika vibaya kwa spidi ya ajabu sana. Akamwambia, ukiwa unaweza kuwaonea wengine ujue kujitetea. Yani akamtishia vibaya mno. Sasa sini nyingine inaonyesha Ron akiwa yupo kwenye simu, anaongea na bwana Tay. Tay yule kiongozi wa lile kundi la gangsters, ambaye akawa anamtishia na kumwambia, wewe mpuzi, leta hela haraka sana ujiunge na hili kundi. Sasa siku ile Ron ikabidi awatumie wale vikaragosi wake wale kwenda kukusanya hela kwa wanafunzi wengine. Wakawa wanawatishia wanafunzi, wanachukua hela bwana. Na Alex akawa amewaona wakimtishia na kumuonea mmoja ya wanafunzi wenzie bwana. Sasa akawa anajaribu kwenda kumgombelezea yule bwana, lakini kwa bahati mbaya Alex alikuwa hana mafunzo yale kwamba ameshatimiza mafunzo na yuko vizuri bwana. Sasa kwa maana hiyo jamaa wakamtandika kwelikweli Alex bwana. Sasa jioni ile Alex akaenda tena darasani kwake akakutana na Black, yani baba yake na Jane, akamwambia kila kitu kilichotokea shuleni. Sasa baadaye tunakuja kumuona Alex pamoja na Harry wakiwa wako kwenye series ya mazoezi kwelikweli, na walikuwa wanapambana na wakawa wanatengeneza competition kati yao, yani wanashindana, yani nani anapiga tize kugain haraka kuliko mwenzie. Lakini baadaye tunakuja kumuona bwana Black akiwa anaingia kwenye gari anaenda kwenye mji mwingine na akiwaacha hao watoto watatu peke yao bwana, na alikuwa anaenda zake kwenye kazi yeye. Sasa Baadaye wakawa wameamua kwenda zao kuangalia movie bwana, na wakaenda sehemu za michezo wakaenjoy sana siku ile. Lakini baadaye Harry akawachukua na kuwapeleka sehemu bwana, kwenye mgahawa ambao yeye anaupenda sana, na huu mgahawa kumbe ulikuwa ni mgahawa wa mama yake na Alex. Na mama yake Alex akawa amefurahi sana kuona mtoto wake finally amepata marafiki. Sasa wakiwa njiani wanarudi nyumbani, Harry pamoja na Jane wakawa wameingia kwenye supermarket bwana. Na wakiwa kwenye ile supermarket, Harry akasema kwamba mwalimu wake wa boxing alikuwa akimuonea sana na amekuwa akiwa abused mno na imemchukua miaka 2 kuondoka kwenye yale mazingira ya hovyo kiasi kile. Akasema kwamba miaka yote amekuwa ni mtu mwenye huzuni ambaye mpweke, na ndio maana akaamua kujiunga na marafiki ambao walikuwa ni influence mbaya kwake bwana. Na Jane akamwambia, kwa sababu umeanza kubadilika, basi mimi nitakuwepo na kukusaidia ili uwe kijana bora bwana. Siku inayofuata shuleni, Harry akaenda kumuuliza Ron kwamba Ron ana mpango gani sasa. Na Ron akamwambia finally nimeshalipa ile pesa na nimejiunga na lile kundi la wahuni bwana. Na kuanzia kesho ataanza mazoezi ya nguvu kwelikweli, ili naye afikie malengo ya kuwa mwanakikundi imara kwelikweli. Akasema geng letu ndilo litakaloendesha hii shule yote kupitia mimi na uongozi wangu hapa shuleni. Harry akawa amekasirika sana kuona rafiki yake anafanya hayo mambo na kumwambia, rafiki yangu, hebu badilika, achana na hiyo tabia. Tafadhali badilika haraka iwezekanavyo. Oya, hawa wawili wakaanza mabishano ambayo yakabadilika kuanza kupigana pale. Wakatandikana kwelikweli. Na Ron akamwambia kwamba nitamuonyesha huyo Jane ambaye anakutia jeuri, akijua kabisa kwamba kumbe Harry ameanza kumpendapenda Jane bwana. Baadaye Ron akamuomba Shannon akamkamate Jane bwana, amlete kwake na yeye atamsaidia Shannon kuwa au kuingia kwenye mahusiano na bwana Harry bwana. Sasa baadaye Jane akiwa na simu yake akawa amepata message kutoka kwa Shannon. Shannon akimuomba Jane waonane kwenye ofisi ya bwana Ron. Sasa alipofika kule akamwomba msamaha nini, akampa chai, lakini kumbe kwenye ile chai bwana alikuwa ameweka madawa bwana. Akamwambia naomba unisamehe kila kitu ambacho nimekufanyia, nisamehe sana sana sana. Sasa akati wanaongea pale, Jane akawa ameinua kile kikombe na kutaka kuanza kunywa ile chai, lakini Shannon akawa ameshtuka na kusema hichi ninachokifanya sio kizuri bwana. Akaigonga ile kikombe ikamwaga chai yote bwana. Na muda huo Ron akawa ameingia pale akamtandika bonge la kofi Shannon. Kwa nini hujafanya plani yetu kama nilivyokuambia, mpuzi wewe? Lakini muda huo Chris akawa amekuja na kumtia loba moja kali sana Jane, huku Ron akimpiga ngumi za tumboni na Jane akawa na struggle kwelikweli kupumua bwana, hawezi hata kujidefend mwenyewe bwana. Sasa upande wa pili Alex akawa amesikia wale wakorofi wale wakiwa wanaongea kuhusu Ron pamoja na Jane, akawa amerealize kwamba Jane yupo kwenye matatizo makubwa, akakimbia kumfuata Harry na Harry akampigia Ron bwana. Ron akamwambia kwamba wewe mpuuzi, unajifanya unajua msaada, njoo uone kama unataka kuja kumsaidia. Sasa akati Chris na Harry wanatoka kwenda kumsaidia, wanapita kwenye uwanja wa basket. Ghafla vijana wale vikatuni wa bwana Ron wakawa wamefika pale bwana, wako wengi kweli bwana, wakaanza kugombana pale. Sasa hivi angalau mazoezi yamenoga kidogo kwa hawa vijana wawili bwana. Oya, wakawatandika vibaya mno, wote wakawa wamewatandika, wakakimbia mpaka ofisini kule, wakamkuta Ron akiwa amemfunga Jane kwenye kiti bwana, na akiwatishia kwamba nitamuua mkija karibu na mimi. Akamwambia haya, piga magoti hapo. Oya, Harry akaamua kupiga magoti bwana, na Ron akampiga kwelikweli Harry pale. Sasa Alex alivyoona Ron naye hajiwezi, akasogea mbele na kumtandika ngumi moja Ron ambayo alikuwa amefundishwa na Black. Ngumi hiyo ya kujidefend wanasema. Lakini baadaye Ron akam overpower bwana, akamtandika sana naye. Lakini ile Ron anageuka akashangaa kuona Jane ameshajifungua na hayupo pale. Ile anageuka hivi, Jane akamtandika Ron vibaya mno. Oya, Ron alipigwa vibaya mno. Alitandikwa vibaya na huyu mtoto wa kike bwana. Sasa sini ya mwisho tunaona kwenye darasa la bwana Black likiwa lina wanafunzi kadhaa wa kike ambao na wao wakawa wamekuja kwa ajili ya kujifunza self defense, yani kujilinda pale wanapokutana na madhara. Na Alex pamoja na Jane wakiwa wanasubiri muda wao wa training. Lakini pia Heli na yeye akiwa anawakaribisha wanafunzi watoto watoto kwenye darasa bwana. Asante sana kama umefanikiwa kufika mpaka hapa, basi usiache kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usiache kucomment hapo chini. Oya, ninawapenda ile kinoma noma yani.